Haya, sasa namleta kwenu mwali wetu, mgombea wa jimbo la Mpanda, Haidary Sumry. Haidary oye! Haidary oye! Haidary oye! Mtamchagua? Mtamchagua? Basi huyo ndio tumempima kama Chama cha Mapinduzi, tumeona ndio atakayefaa kututumikia kwa miaka 5. Tuna uhakika atakuwa mtetezi wenu, atakuwa mwakilishi wenu na atakuwa mtumishi wenu. Tunaomba kura zote za ndio kwake. Mtampa? Mtampa? Naomba wote tukapige kura, wote tukapige, wote tukapige, wote tukapige. Haya, nampa dakika chache aongee nanyi, alafu nitakuja kumalizia.
Wanampanda wenzangu, niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Haidary Hemedi Sumry, kijana wenu, mtoto wenu ambaye nimeishi hapa Mpanda kwa muda mrefu, mnanifahamu vizuri. Nimekuwa mwanasiasa wa muda mrefu, nikianzia wenyekiti wa vijana wa wilaya, na nimkumbushe tu Dokta, kipindi yeye anaachia wenyekiti wa taifa, sisi ndo tulikwenda kumchagua mwenyekiti wa vijana mpya ule mwaka 2008, na mwenyekiti huyo alikuwa ni ndugu yetu Masauni. Niendelee kuwasisitiza ndugu zangu wa Mpanda, ni madaraja mangapi yameahidiwa na ilani ya CCM? Ninayo. Ni barabara za lami kiasi gani zitajengwa kwenye mji wetu wa Mpanda? Ninazo. Ni kilimo, kwenye kilimo ni miradi gani itakayotekelezwa? Ninayo. Kwenye afya ni miradi gani itakayotekelezwa? Ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Mpanda, kwa sababu ya muda, yote hayo tutakuja kuelezea kinaga ubaga kwenye mikutano yetu ya kampeni. Tutapita kila kata kuinadi ilani ya CCM, na mimi sina shaka, nimekuwa meya wa manispaa hii kwa miaka 5, nimekuwa diwani kwa muda wa miaka 10 kwenye manispaa hii. Changamoto za wanampanda nazifahamu, changamoto zilizopo zilizobaki nazifahamu hizo kidogo. Niwaombe sana, tarehe 29 Oktoba muende mkatiki kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, muende mkatiki kwangu mimi Haidary Hemedi Sumry, na muende mkatiki kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekaa pale wa kata 15 za manispaa ya Mpanda. Nikuhakikishie Dr. Nchimbi, tutafanya kazi usiku na mchana na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba zile changamoto ndogo ndogo zilizobaki kwenye jimbo hili tunazitatua. Kwa sababu ya muda, niwashukuruni sana sana kwa kunisikiliza, na nimshukuru sana Dr. Nchimbi kwa nasaha zako, kwa maelekezo yako. Mimi naamini tutayachukua na tutaenda kuyafanyia kazi.